بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alayhi wasallam للإمام النووي رحمه الله تعالى. Bado tuendelea na mlango wa kwanza, babu al-ikhlasi wa ihdar an-niyya, na tulifikia hadithi ya 6. قال رحمه الله: وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، kataja jina lake kamili, أحد العشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم, moja katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudia pepo, katika wale 10 aliwashuhudia pepo, yani mmoja wao. قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي. Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kumtembelea katika maradhi, na haya maradhi yalimzidia sana, hata qaraba minhu ala almaut, mpaka akakaribia kuona kuwa mimi nitafariki katika haya maradhi, mimi nitakufa. Na ili jambo au ili tukio lilitokea Makka fi hajjati alwadaa, kama dhakara radhiyallahu anhu, عام حجة الوداع العام العاشر من الهجرة, na huu ni mwaka wa 10 baada ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kumtembelea akiwa katika hali ya maradhi. Qala faqultu ya Rasul Allah inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara. Saad akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi imenifikia kule kuumwa na maradhi vile unavyoona, yani nimezidiwa sana. Wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, na mimi ni mtu ana mali nyingi na mali, na hakuna anayenirithi mimi isipokuwa mtoto mmoja peke yake wangu wa kike peke yake ndio mrithi wangu. Huyo mtoto mmoja ndiye ananirithi. Afa atasaddaqu bi thuluthi mali, afa atasaddaqu ay u'tiyahu sadaqatan, je, nitoe mali yangu thuluthi mbili ya mali yangu, yani mbili katika tatu nitoe sadaqa lillah subhanahu wa ta'ala. Qala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, usifanye hivyo, kutoa mali yako yote usifanye hivyo. Kwa nini? Hapa kuna hukumu twaitoa, na nitakuwa kwa sababu hadithi ni ndefu, hizi fawaid itakuwa nazitaja hapa katikati, huko tukielekea, tukimaliza tushamaliza. Kwa hiyo kuwa chonjo ukiwa uandika fawaid.
Na faida nyingi nazitoa katika kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na nawahusia tena, Allah akikupa uwezo nunue kitabu. So mimi sitaji kila kitu, nikitaja kila kitu kitakuwa kirefu. Asili yake ni mujallad 6. Kitabu Sheikh Ibn Uthaymeen Sharh Riyadh Salihin ni 6 mujalladat. Kwa hivyo mimi natoa tu baadhi ya fawaid, na zenyewe naona bado ni nyingi, naogopa kurefusha sana. Lakini wewe kama mwanafunzi nunua kitabu uwe nacho. Kila siku tukimaliza kusoma hadithi uweze kurejelea pia wewe ukafanya talkhis ya zile fawaid pale ndani. Sheikh Ibn Uthaymeen aeleza sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkataza yeye kutoa sadaka kuhusia thuluthi mbili ya mali yake. Qala lianna almarida marad almaut almakhuf la yajuzu an yatasaddaqa biakthar min athuluth. Sheikh Ibn Uthaymeen asema kwa sababu mgonjwa ambaye yuko katika maradhi ya mauti imefikia hali kuwa aogopea kuwa iwafa, haifai kwake yeye kutoa sadaka zaidi ya thuluthi moja ya mali yake, yani moja katika tatu, haifai, la yajuz, lianna malahu qad ta'allaqa bihi haqqul ghairi wa humul waratha, kwa sababu wakati ule ile mali yake ishafungamana na haki ya wengine ambao ni wale warithi. Pale unapofikiwa na mauti, ile mali yafungamana sasa na haki ya wengine ambao nani? Warithi wako. Kisha akaleta faida nzuri akasema, amma man kana sahihan laysa fihi maradhun, ama yule mtu ambaye ni mzima hana maradhi yoyote, mzima, au fihi maradhun yasirun la yukhsha minhu almaut, au ana maradhi mepesi ambayo haogopei kufa, na mafua au mwana kichwa mfano, falahu an yatasaddaqa bima shaa. Katika hali yako ya kawaida waweza kutoa sadaka kwa kile unachotaka kutoa sadaka, athuluth bithuluthi au binisfi au bithuluthaini au bimalihi kullihi la haraja alayhi. Aweza kutoa thuluthi, aweza kutoa thuluthi mbili, nusu ya mali yake, aweza kutoa robo, aweza kutoa mali yake yote atakavyo, kama alivyofanya nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Abu Bakr as-Siddiq alitoa mali yake yote mara mbili, kabla ya hijra walipokuwa wafanya hijra na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hijra katika vita vya Tabuk, akatoa mali yake yote. Lakini atakaofahamu kuwa unapotaka kutoa mali yako yote lazima ujue kuwa una masdar ya wewe kupata kile kitakachokutosheleza. Kwa mfano, mtu ana pesa na ana majumba, amejenga majumba mingi, akasema mimi nazitoa pesa zangu zote sadaka lillah, akazitoa. Lakini wajua mwisho wa mwezi na majumba 10 mimi yaniingizia kodi, nitarudia vile vile pesa zitarudi yani. Katika hali kama hii haina neno. Na nyumba moja yanitosheleza na nyumba mbili zanitosheleza, ikileta kodi mimi natosheka. Akatoa sadaka mali yake, la basi. Lakini usitoe senti zako zote kisha usiku wa pili ufanye nini? Waomba. Faida yake nini sasa? Siku ya pili wewe wale uliowapa ndo waje kuwaomba, basi nisaidie. Vipi wewe? Si mali ulikuwa unayo yako. Kwa hivyo uwe umejipanga kabla ya kutoa zile mali, na bora zaidi usitoe, haswa katika asri sisi wenye imani dhaifu, kisha utaanza kulalamika najuta, la thawabu kupata na la dunia pia kufaidika nayo. Toa kile ambacho waweza, fattaqullaha mastata'tu. Isipokuwa sisi tuzungumza hukumu ya kisheria kuwa yafaa maadamu yuko katika hali ya siha yake na afya yake.
Sheikh asema hapa, Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa fi hadha dalilun ala annahu idha naqasa an athuluth fahuwa ahsan wa akmal. Na hapa kuna dalili kuwa mtu akitoa wasia wa chini ya thuluthi ni bora zaidi na ni ukamilifu zaidi kuliko thuluthi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu'i لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الثلث والثلث كثير. لو kama watu wangeshikamana na robo badala ya thuluthi ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema athuluth wa thuluth kathir, thuluth lakini thuluthi pia ni nyingi, bimaana ukitoa chache ni bora zaidi. Kwa katika wasia anaoandika mtu asiandike zaidi ya thuluthi ya mali yake, na akiandika chini ya hapo ni bora zaidi, afdal. Qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda ma radiya Allah li nafsihi. Abu Bakr as-Siddiq asema mimi naridhia kutoa wasia wa kile ambacho Allah amejiridhia nafsi yake. Kipi hicho? Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Khumus. Kwa hivyo yeye akatoa wasia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu khumus. Fa awsa bil khumus radhiyallahu anhu arda. Kwa hivyo yeye alihusia khumus moja katika tano radhiyallahu, a fifth ndio amehusia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bimaana usitoe thuluthi mbili ya mali yako. Qala qultu fashatru ya Rasulullah, basi nitatoa nusu ya Rasulullah. Shatru maanahu nus, النصف, nitatoa nusu ya mali yangu. Faqala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, usitoe nusu ya mali yako. Qultu fathuluthu ya Rasulullah, basi nitatoa thuluthi ya mali yangu ya Rasulullah. Qala athuluthu wathuluthu kathirun au kabirun, sawa toa thuluthi, lakini pia hii thuluthi ni nyingi sana, ni kubwa sana katika mali yako kutoa thuluthi. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika wewe kuwawacha watoto wako na wale wanaokurithi kuwa matajiri, basi ni bora zaidi, ni kheri zaidi kuliko kuwawacha waombe watu. Baba yao alikuwa tajiri, lakini akahusia mali yake karibu yote akaitoa, kisha watoto waomba. Faida yake nini? Kwa ukiwawacha watoto wako wakiwa matajiri ni bora zaidi kuliko kuwawacha watoto wako wakiwa maskini waomba watu, nyoshia mikono watu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza katika kile kilichokuwa bora kwake yeye zaidi, kuwa awawache, awaachie mali wale warithi wake, wala yatasaddaq bihi, wala asiitoe sadaka, ili siku wanapokufa wale warithi wawe matajiri. Hadha khairun min an tadharahum alatan, ni bora zaidi kuliko ukiwaacha wakiwa mafakiri. Yatakaffafuna an-nas ay yasaluna an-nas biakuffihim a'tuna a'tuna, waomba watu kwa viganja vyao, tupeni tupeni bwana, hatuna, mayatima. Na mzazi wao alikuwa tajiri, bora waache akiwa na uwezo wao. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta 'alayha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza huyu sahaba na kumwambia, hakika wewe hautatoa chochote unachokitoa ukawa makusudio yako katika kutoa Wataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, tabtaghi bihi wajha Allah, watoa kwa ajili ya uso wa Allah, ay taqsidu bihi wajha Allah azza wa jalla bidukhulika aljanna wa ru'yatihi subhanahu wa ta'ala fiha. Nini maana tabtaghi biha wajha Allah? Yani bimaana wafanya hivi ili uingie peponi ukamuone Allah subhanahu wa ta'ala. Uingie peponi, so ushaingia peponi utamuona kwa macho yako Allah subhanahu wa ta'ala, utauona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wafanya kwa ajili ya Allah akulipe uingie peponi umuone Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu watu wa peponi, ja'alani Allah wa iyyakum minhum, yarawna Allah subhanahu wa ta'ala wayanzuruna ilayhi 'iyanan bi absarihim. Watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao wazi wazi, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hatta ma taj'alu fi imra'atik, ay hatta al-luqmata allati tut'imuha imra'atak tu'jaru 'alayha idha qasadta biha wajha Allah. Mpaka kile kitonge au tonge unalomlisha mkewe pia Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia ajri ikiwa umefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Bimaana nia yako ikiwa nzuri, hata katika yale mambo ambayo ni wajibu wako kuyafanya, pia Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia ajri, pamoja na kuwa hili ni wajibu wako wewe kulifanya, bimaana kumsimamia yule mke mahitajio yake. Qala faqultu ya Rasul Allah ukhallafu ba'da ashabi, yani أخلف بعد أصحابي، هل أتأخر بعد أصحابي فأموت بمكة؟ Mimi nitabakia hapa Maka, nifie hapa Maka, wenzangu wataondoka. Na hapa tuona kuwa muhajirun walikuwa hawapendelei kufa katika ile sehemu ambayo wameifanya nini, hijra. Pale Maka wamepajia kwa ajili ya haji, kisha kila mmoja akimaliza mahitaji yake aondoka, rudi zake wapi? Madina, kwa sababu wamefanya hijra, wamewacha pale mali lillah. Kwa hivyo hawakupendelea kufa katika ile sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala innaka lan tukhallafa fata'mala 'amalan tabtaghi bihi wajha Allah illa izdadta bihi darajatan wa rif'a. Bimaana hata ukawa umebakia hapa Makka, amali ya khairi yoyote unaoifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa kukunyanyua daraja mbele yake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia maneno akasema, wala'allaka an tukhallafa. Mbona hapa nyuma mwambia innaka lan tukhallafa, kisha hapa mbele mwambia wala'allaka an tukhallafa. Sentensi ya mwanzo maana yake ni tofauti na sentensi ya pili maana yake ni tofauti kabisa. Ile ya kwanza yazungumzia yeye kubakishwa wapi? Makka pale, akafia Makka. Hii sentensi ya pili an tukhallafa huna ghair an tukhallafa alula, ile za tofautiana. La'allaka an tukhallafa ay tu'ammar fi dunya, huenda wewe Allah akakupa umri katika hii dunia, hufi sasa wewe, huenda Allah akakupa umri. Amwambia nani? Saad. Kwa huenda Allah ewe Saad akakupa umri ukaishi umri mrefu wewe katika hii dunia kuliko vile unavyofikiria wewe kuwa utakufa sasa, yani kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kweli Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu umira zamanan tawilan, Allah alimpa umri mrefu sana radhiyallahu anhu arda, mpaka yasemekana Saad radhiyallahu anhu wa ardhah alipofariki aliwacha watoto wa kiume 17. Hapa alikuwa na binti mmoja peke yake wa kumrithi. Alipofariki alikuwa na watoto wa kiume 17 na watoto wa kike 12. Ongeza hapo zaja ngapi? Watoto 29.
Sio? Watoto 29. Afa sahaba amewacha nyuma watoto 29. Jeshi zima. Leo mtu hapa akishakuwa na watoto wawili watatu, tosha, nishachoka bana. Kuchoka vipi bana? Ikiwa Allah amekufungulia katika riziki, wachokia nini bana? Kila mmoja jana riziki yake akhi. Kwa hivyo aondoka akiwa na watoto 29. Mimi namjua bwana mmoja yuko hai sahihi, ana watoto 28. Umumu tu. Watoto 28. Na kuna mmoja ana watoto 48. Na kuna mmoja ana watoto 52. Wote wako hai 52, na wote watoto wake. Wote watoto wake. No. 52. Au watoto sio wajukuu, eh? Eleweni. Au watoto sio wajukuu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua Allah akithirishe mali yake na ampe umri mrefu, na akamwombea baraka. Anas alikuwa na watoto wengi sana. Katika taun, wakati mmoja ilitokea taun, akazika kwa siku tatu watoto wake 80. Wote wanaotoka katika sulbi yake, watoto 80 amezika, wamekufa katika taun kwa siku tatu. Atakuwa na watoto ngapi? Wengi sana. Sasa wewe kama una watoto 50, alafu wa kiume na wa kike, wale wazaane sasa, kila mmoja akizaa watano tu, una wajukuu 150. Sio wajukuu ngapi? Ngapi? Watano, 250. Wajukuu ndio waanza watoto watano. Neema si neema kubwa sana. Mweza kuishi mtaa mzima peke peke yenu. Mwambie ule mtaa fulani, mzee fulani, sikia mzee Omari ule mtaa wao ule, yeye ndo mzee mzima pale, aliwazaa wote wale chini, na wazee wamezaana wakaishi vizuri, alhamdulillah. Allah akawapa njia za riziki. Lakini watoto wa siku hizi bwana, tabu tabu sana, tabu sana. Si fikra hizo zitoa wapi za kuzaa watoto wawili kisha basi sitaki tena, sitaki tabu. Kuna mmoja namuona ana watoto wawili, mashaallah, anamwambia kuna wengine hawa hawa, kaambia Allah akupe zaidi. Usiniombe dua hizo, watosha tosha hawa. Mmemtizama hivi mzima, kwani mpaka hao wanadamu bwana. Na mtoto kila unayezaa mtoto ni umri wa ziada, bimaana siku ukiondoka duniani kila anayefanya ibada wewe waandikiwa ajira, sababu ndio sababu yeye kuja hapa duniani, waandikiwa ajira. Bimaana wewe baba waweza kuwa unlala, mwanawe afanye ibada, wewe waandikiwa ajira na unlala. Ni neema kubwa hii. Ukiondoka duniani angalau una watu watano, sita, 10, 100 wakuombea wewe dua na wajukuu wake, yani wakuombea wewe dua. Si neema hii? Alhamdulillah, khairi kubwa sana. Wala'allaka an tukhallafa, kama tulivyotaja Allah alimpa umri. Hivyo kuanzia alikuwa na binti mmoja, akaishi akawa na watoto wengi. Hatta yantafi'a bika aqwamun wa yudarra bika akharun, wa hadha alladhi hasal. Bimaana utabakia watu wengine watafaidika na wengine watapata madhara kupitia kwako wewe. Na Saad alikuwa ni komanda wa jeshi mzuri sana. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam futuhati nyingi amezifanya, kama mfano wa Khalid bin Walid. Kwa hivyo kuna futuhat, na huyu alikuwa ni dahia, alikuwa ni genius Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu katika mambo ya vita, na kina Amr ibn al-As na kina Khalid ibn Walid, dawahi al-Arab. Na Saad alikuwa na shabaha sana katika kupiga mshale, kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam fadahu bi abihi wa ummi, irmi ya Saad fidaka abi wa ummi, akimpa mishale katika vita, Saad tupa mishale, akitupa hakosi, hakosi. Kwa alikuwa ni mtu katika vita mahiri sana, radhiyallahu anhu arda. Kwa alikuwa na shabaha sana katika mshale, piga mshale, akipiga chembe moja hivi hakosi. Na masahaba umuman walikuwa na shabaha, walikuwa na shabaha sana.
Na nyote mshasikia kuhusu vita vya Dhatul Uyun. Kuna vita waliviita Dhatul Uyun, wasema sababu yake masahaba 1000 walijipanga, wakaambizana leo kila mmoja atoe jicho moja la kafiri kwenye hivi vita. Wote wakarusha kwa mara moja, kwa mpigo hivi, kila mmoja akapiga jicho, macho 1000 akangolewa, watu 1000 wakawa machongo hapo hapo. Kama ulikufa, kama ulitobolewa huko, utajipanga huko, lakini kwa pamoja fyup, kila mmoja jicho chini. Radhiyallahu anhum warda. Kwa nini wasiwe ni watu Allah amewachagua? Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihim. Nenda kajipange wewe, fanye mazoezi mpaka uchoke, ukirusha piga maembe badala ya kupiga watu. Umo kabisa watu wale viumbe wale bwana. Radhiyallahu anhum warda. Tayib, turudi hapa. Kwa hiyo Saad Allah akamjalia kubakia futuhat nyingi za nchi ya Kiislamu, akafungua fataha futuhat adhima kabira, fantafa'a bihi aqwamun wa hum man almuslimun, Waislamu wakafaidika na yeye kwa ule ukomanda wake mzuri aliokuwa nao. Wadhurra bihi akharun, na kuna wengine wakadhurika, wahum alkuffar, makafiri wakadhurika na Saad radhiyallahu anhu arda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, Allahumma amdi li ashabi hijratahum wala taruddahum ala a'qabihim. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo mawili, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hijra ya masahaba wake iendelee na ajiri yake waipate, bimaana asirudi nyuma mtu akarudi kuishi pale ambapo amegura, wabakie hivyo hivyo katika hali ya kuwa wamefanya hijra na kuacha zile sehemu lillah. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wadhālika biamraini, na hili lapatikana kwa mambo haya mawili. Al-amru al-awwal thabatuhum ala al-iman, ni kuwa Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ni kuwa ndani yake amewaombea Allah awape thabat katika iman. Kwa nini? Li'annahu idha thabata al-insanu ala al-iman thabata ala al-hijra, kwa sababu mtu akibakia imara katika iman basi atabakia katika hijra yake, atalipwa hijra yake. Al-amru athani an la yarji'a ahadun minhum ila Makkah ba'da an kharaja minha muhajiran ila Allah wa rasulihi. An la yarji'a ahadun minhum ila Makkah, asirudi hata mmoja wao pale Makka, baada an kharaja minha, baada ya kuwa shatoka na kuiwacha Makka, muhajiran ila Allah wa rasulihi, akiwa fanya hijra kwa Allah na mtume wake. Tena akawaombea tena na kusema wala taruddahum ala a'qabihim, ay la taj'alhum yantakisuna 'anil iman fayartadduna ala a'qabihim, usiwajalie masahaba wangu warudi nyuma waiwache iman, kwa sababu al-kufr ta'akhur, kufr ni kurudi nyuma, iman ni kusonga mbele. Kinyume na wanavyozungumza kufar kuwa mtu akiwa Muislamu yubakia nyuma, la, Uislamu ndio wamsongeza mtu mbele na kufru yamleta mtu nyuma. Lakin albais Sa'd ibn Khawla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonea huruma sana sahaba wake Sa'd ibn Khawla. Kwa nini? Kwa sababu alifariki akiwa Makka, yarthi lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuonea huruma, yarthi lahu ay raqa lihalihi wa rahimahu, alimuonea huruma sana huyu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. An mata bi Makkah, kwa sababu alikufa akiwa Makka, pamoja na kuwa hijra yake kwa vile vile, kwa sababu hakukusudia kwenda kufia Makka, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, isipokuwa ile ajira yake itakuwa chini ya vile yule anayekufa akiwa nje ya ule mji ambao ameugura. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa fi hadha al-hadith Fawaidu adhima kathira. Katika hii hadithi kuna faida nyingi sana, adhimu nyingi sana, kwa kweli ni nyingi. Mimi nitataja baadhi ya zile alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Minha, katika fawaid za hadithi hii, anna min hadi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kuwa katika mwongozo na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyadatul mardha, kuwatembelea wagonjwa. Na hili tuliona hapa, amekwenda kumtembelea nani? Saad radhiyallahu anhu wa ardhah. Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen hapa akataja faida za kumtembelea mgonjwa, lakini kwa kuwa hizi hazifungamani na haya tunayozungumza kwa sasa, hizi nenda kazitafute mwenyewe, uziweke kando faida za kumtembelea mgonjwa. Sema wa fi iyadati almardha fawaidu lil'aidi wa fawaid lilma'ud, yule mwenye kutembelea mgonjwa apata faida na yule anayetembelewa pia apata faida. Hizo utakwenda kuziangalia zile faida ameziorodhesha radhiyallahu an rahimahullahu ta'ala. Yatosheleza katika fawaid za kumtembelea mgonjwa kuwa wamtekelezea ndugu yako Muislamu haki yake, haqul muslimi ala muslimi, mmojawapo idha maridha fa'iduhu, akiwa mgonjwa nenda kamtembelee. Na upande wa yule mgonjwa yule anayetembelewa huzidi mahaba kwa yule anayemtembelea, hawezi kumsahau. Siku akipona amkumbuka yule ndugu yake ambaye amekuja kwa ajili yake kumtembelea. Wa min fawaidihi, katika faida za hii hadith, husnu khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia njema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiwatembelea masahaba wake na kuwasalimia mpaka watoto wadogo njiani akipita, salawatullahi wasalamu alayhi, alikuwa akiwasalimia. Kwa hivyo husnu khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia njema aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa minha kadhalika, katika fawaid za hadithi hii, annahu yanbaghi lilinsan mushawaratu ahli alilmi, yampasa mtu awe atawataka ushauri wale walio na elimu. Sababu hapa tuona Saad alimwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, inni dhu malin kathir wala yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaqu bi thuluthi mali? Qala alhadith, kama tulivyosoma hapo. Alimtaka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa wasia. Je, nitoe thuluthi mbili? La. Nitoe nusu? La. Nitoe thuluthi? Athuluth wa thuluth kathir. Kwa hivyo akamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fafihi istisharatu ahli alilmi wara'yi. Kwa hivyo hapa tupata faida kuwataka ushauri wenye elimu na wenye rai nzuri. Wa kullu insanin bihasabihi, na kila mmoja kulingana na ile haja yake. Kwa mfano, ikiwa jambo ni la kisheria, watakana watake ushauri nani? Wasomi wa elimu ya sheria. Lakini ikiwa kwa mfano wataka kujenga nyumba, usawa ni utake ushauri kwa nani? Kwa wale wenye khibra katika mainjinia na architects na wengineo, wale ambao wana khibra na lile jambo. Shanifahamu? Usije kwa mfano kwa yule aliyesoma elimu ya sheria waja kumuuliza, mimi nataka kununua gari, wewe nipa ushauri ninunue gari aina gani? Yeye mwenyewe hata majina ya gari hajui. Hajui hata majina ya gari. Pengine ana gari wapeleka, hajui hata jina lake lo gari laitwa nini. Yalla yalla la waka, alhamdulillah, laenda ruru basi, alhamdulillah, salamat, bora limfika lirudi, alhamdulillah, pia neema. Muulize tu hii gari yako sijui pin sijui vituko gani, uuliza piston sijui ngapi, sijui vituko gani hivyo. Ajuaje hiyo piston kitu gani akhi? Zaidi ya kupeleka gari, pengine labda yajua kupeleka gari basi ndio hapo kikomo cha ilmu yake. Dhalika mablaghu min alilm, afika hapo tu. Kisha waje kumshauri bwana, alafu yaje mimi nafikiria, wajua maisha sasa magumu, wewe ungenunua tuktuk wewe. Ah, wewe utakuwa ushauri wa kununua gari ataja tuktuk. Kwa nini? Hajui, si kazi yake. Na mtu yoyote anayekuja kushauriwa katika jambo asiyolijua aseme mimi si khibra yangu ili jambo, nenda kwa fulani ana khibra na lile jambo.
Usijifanye wewe ni jack of all trades, wewe hata kila kitu wajua wewe, ha? Wajua hiki, wajua kile, wajua hiki. Manake pia hao wako atakaonekani yeye wajua, si lazima. Kama jambo huna ilmu nalo, muelekeze mtu kwa yule ambaye ana ilmu nalo. Mtu amekuja kutaka ushauri katika biashara na wewe si mfanyi biashara, muelekeze kwa wafanyi biashara. Nenda kwa wafanyi biashara ukawatake ushauri, usiniulize mimi sijui. Kwa kila mmoja kulingana na haja yake awaulize watu wa khibra katika lile jambo anataka kulifanya. Wa min fawaidi alhadith, na inafikiri tumehitaji, fihi dalilun ala annahu yanbaghi an yakuna ata'uhu aqalla min athuluthi. Kile anachokitoa mtu katika wasia yapasa kiwe chini ya nini? Ya thuluthi. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu' lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ath-thuluth wa-thuluthu kathir. Law kama watu watashikana na robo badala ya thuluthi, so Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thuluthi ni nyingi. Wa minha idha kana malu al-insani qalilan wa kana warathatuhu fuqara فالأفضل أن لا يوصي بشيء لا قليل ولا كثير. Sheikh asema idha kana malu al-insani qalilan, ikiwa mali ya mtu ni chache, wa kana warathatuhu fuqara, na wakawa warithi wake ni maskini, ni watu hawana uwezo, falafdalu, basi ni bora kwake yeye, an la yusiya bishay'in la qalilin wala kathir, asiusie chochote, asiusie, asijikalifishe kuhusia, asiusie kidogo wala kingi. Liqaulihi alayhi salatu wasalam, innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan. Na wewe wapata ajri, wapata ajri kwa kule watu kukurithi wewe ile mali ulioachia, ile pia ndani yake kuna nini? Kuna ajri. Kadhalika katika fawaid alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema wa minha dhuhuru mu'jizatun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hapa kuna kudhihiri miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala lahu innaka lan tukhallaf wa sawfa aw la'allaka an tukhallaf, fa inna al-amra waqa'a kama tawaqqa'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Sa'dan 'umira ila khilafati Muawiya. Sa'd bin Abi Waqqas alipewa umri mpaka wakati wa khilafa ya Muawiya. Na Sa'd bin Abi Waqqas katika fitna iliyotokea baina masahaba i'tazala, alikaa kando na ile fitna, na yeye ndio akataja ile hadithi kwa mtoto wake, inna Allah yuhibbu al-'abda al-ghaniya al-khafi, yuko na ngamia zake huko mbali na fitna, radhiyallahu anhu arda, kajiweka mbali na fitna mpaka wakati wa khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu, yeye ameishi. Kwa hiyo hii ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ametaja kuwa wewe utaishi, na bila shaka wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib, la, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha أن الإنسان إذا أنفق نفقة يبتغي وجه الله فإنه يثاب عليها. Kwa mtu akitoa sadaka ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atalipwa kwa hilo, hatta nafaqat ala ahlihi wa ala zawjatihi bal wa ala nafsihi, hata kile anachokitoa kwa ajili ya watu wake wa nyumbani, kwa ajili ya mkewe, hata kwa ajili ya nafsi yake yeye. Idha ibtagha biha wajha Allah athabahu Allahu alaiha, maadamu amefanya kwa ajili ya kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa hilo. وفيه إشارة أنه ينبغي للإنسان أن يستحضر نية التقرب إلى الله في كل ما ينفق حتى يكون له في ذلك أجر. وفيه إشارة نابكنا إشارة تشيري ونمتوم صلى الله عليه وسلم أنه ينبغي للإنسان وينباس منادام An yastahdhira niyyata at-taqarrub ila Allah, awe atahudhurisha nia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli ma yunfiqu, katika kila anachokitoa, hata yakuna lahu fi dhalika ajr, ili apate ajr kwa kila anachokitoa. Hata unachompa mtoto wako pia ukinuia kuwa ni sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa nia yako kama hiyo. Hizi ni baadhi ya fawaid. Ana ametaja faida nyingi sana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, nimetaja baadhi yake tukufupisha darasa. Anayetaka aweze kurejelea kitabu Sharh Riyadh Salihin ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, aende akaokote faida nyingi sana pale ndani. Aweza kuweka daftari lake hasa akusanya faida tu pale ndani, ni nyingi sana. Na nikisema hivi mtu anaweza kusema ah, si basi ninunue hizi faida ninazo. Wacha uvivu, nenda kafanye talkhis, ndio zile faida utazielewa na zitakuwa na wewe. Lakini ukisema si kitabu ushanunua nikaweka, sasa zile faida ziko wapi? Ziko ndani ya kile kitabu, haziko kwenye kichwa chako wala hujawahi kuzisoma. Kwa ni uingie, nikisema hivyo mtu asiseme kwa lakini si nitanunua nitakuwa nazo zile faida. Huna zile faida mpaka ukae chini uzisome uziandike zile faida. Kwa hivyo waziainisha zile faida na wewe wafanya talkhis. Kila faida unaoipata waiandika, hii faida hii kadha, faida hii kadha. Waweza kukusanya faida kama hivi sasa tumetaja faida za kumzuru mgonjwa kwa yule mwenye kuzuru na yule anayezuriwa, waziweka kando. Huwezi kujua lini utakuja kuzihitaji. Waweza kuambiwa tu tunataka kalima utupe faida, kusema basi mimi leo nakuja kuleta faida hizi, kisha utaje zile fawaid, watu watafaidika. Na maneno yanayovioni yaheshimiwa. Ukiandika maneno yanayovioni yaheshimiwa, si kama mimi na wewe tukizungumza. Wanaovioni maneno yao yana daraja, na ndio kuona hata watu wa batil pia wakitaka kupinyesha batili yao huwasingizia wanaovioni wa sunna mara nyingi, sababu yajua yeye hatofuatwa. Lakini akimtaja Ibn Uthaymeen, akimtaja Ibn Baz, akimtaja Al-Albani, ile kauli awamu nas wenyewe wasikilize, wasema alisema hivi ni mwana wa chuoni, waikubali. Kwa na wewe ujikusanyie zile fawaid, uziweke kwenye madaftari yako vizuri kabisa, zitakuja kukufaa. Na ukiziandika andika na tarehe pale, uandike siku ulioandika. Siku ukija ukirejelea baada ya miaka kama 10, 15 utafurahi kweli, subhanallah, niliandika hii faida, kumbe miaka hiyo ushaisahau wewe, ukiona pale wakumbuka. Ni jambo muhimu sana kwa ajili ya tarehe yako ya talab alilm. Wallahu almusta'an. Subhanak allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.